Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya taarifa kutoka Azam FC ambayo imeweka wazi kwamba Prince Mpumelelo Dube, Azam FC wamepokea ofa kutoka Simba Sports Club na Al Hilal Omdurman kutoka Sudan, lakini pia wakitoa nafasi kwa timu na vilabu ambavyo vina nia na kumhitaji mchezaji huyo vitume barua ama vitume ofa mezani ili waweze kuona wanapita na ofa gani. Sasa iko hivi, Azam FC wamempeleka Prince Dube Simba Sports Club. Habari mpya ni kwamba Azam FC imewaruhusu Simba Al Hilal ya Sudan kuzungumza na Prince Dube. Star huyo aliandika barua ya kuvunja mkataba na Azam hivi karibuni, japo klabu hiyo ilimkomalia kwamba afuate masharti. Azam ilitaka mchezaji huyo kuilipa kiasi cha dola za Marekani 300,000 ambazo ni zaidi ya milioni 700 za Kitanzania, lakini yeye anakwenda mezani akitaka kutoa dola 200,000 ambazo ni shilingi milioni 500 za Kitanzania ili wamalizane kishikaji na yeye aondoke kabisa. Tanfootball tunafahamu na tumejiridhisha kwamba Azam FC imepokea ofa nono kutoka kwa Simba Sports Club, na baada ya kusikia sekeseke la mshambuliaji huyo aliyesajiliwa tangu mwaka 2020, na leo wameweka wazi kuwa wametoa ruhusa kwa vilabu hivyo viwili kuanza mazungumzo na mchezaji ambaye amekuwa akihusishwa zaidi na Young Africans. Simba wametoa ofa ya milioni 350, Al Hilal Omdurman wakitoa ofa ya milioni 500 ya kutaka kumsajili mchezaji huyo. Lakini licha kuwa ofa hizo zote, Prince Dube ameonekana kutokuwa na nia ya kujiunga na Al Hilal Omdurman, na ofa ya Simba Sports Club pia ameikataa. Tumepokea ofa mbili kutoka Azam na Simba, tumepokea ofa kutoka Simba na Al Hilal na tumewaruhusu kuzungumza na mchezaji. Ofa zao zimekidhi matakwa yetu, alidokeza mmoja ya vigogo wa Azam FC. Tanfootball inajua kwamba Simba imekubali kutoa dola 300,000, lakini italipa kwa awamu, ingawa Al Hilal wako tayari pia kuweka mzigo kama huo huo, jambo ambalo huenda likawekwa ugumu kwa Young Africans ambayo awali ilikuwa ikihusishwa na mchezaji huyo ingawa haijapeleka ofa rasmi. Tanfootball tunajua kuwa sehemu kubwa ya wakurugenzi wamekubaliana kwamba Prince Dube aondoke, wakikerwa na kutrendi kwake kuwa aliandika barua ghafla bila kusema chochote kwao, ambapo kabla kama kuna jambo haliendi vizuri, wengi wao wanaona kama alionyesha dharau kubwa na hakuna kingine zaidi ya kumruhusu aondoke. Ndipo siku chache zilizopita alirudisha vitu vyake vya Azam na kwenda kuishi hotelini akisubiri mchakato wake umalizike. Awali, kabla ya taarifa ya leo ya Azam FC iliripoti kwamba kuna vyanzo vitatu vinatajwa kama sababu ya Dube kuondoka Azam, ikiwemo Young Africans, Ihefu na timu za Zimbabwe, lakini vyanzo vya kuaminika vikasisitiza kwamba kuna kitu kinaendelea kimya kimya njia panda ya Jangwani. Je, wataweka ofa ya kuwazidi Simba na Al Hilal mezani? Simba wekundu Msimbazi hao wanaamini kwamba Prince Dube ana uzoefu wa kutosha kwenye ligi ya Tanzania ndani kuliko mashirika wote waliopo Msimbazi kwa sasa, ambao Fred Michel na Omar Jobe ambao wamesajiliwa kwenye dirisha dogo la Januari. Awali Simba iliwapiga chini Moses Phiri na Jean Baleke kwa nia ya kupata mastrika wengine bora zaidi yao, lakini takwimu za wao hapo bado zinawapa wakati mgumu na hazijawalizisha viongozi wala mashabiki. Rekodi za michuano mbalimbali zinaonyesha kwamba Dube amekuwa akiwafunga zaidi Simba kila anapokutana nao. Msimu huu amewafunga kwenye ligi mara mbili. Yanga wanahitaji sana huruma yake, wanaamini Prince Dube anaweza kuwa mtu sahihi wa kuziba nafasi ya Fiston Mayele ambaye hana furaha ndani ya Pyramid FC. Inadaiwa kwamba Yanga wamekuwa wakihangaika kumshawishi mchezaji huyo kwa muda mrefu kutoka katika kikosi hicho kutokana na uwezo wake. Hivi karibuni wakati Azam FC ikiwa mikoani kwa mechi za ligi, Dube alionekana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa akishuhudia mechi ya Yanga ambayo ilishinda bao 4-0 dhidi ya Sera Belouizdad. Dube hakusafiri na Azam kwa sababu ni majeruhi, ambapo amekosa michezo kadhaa hadi sasa. Nyota huyo hajacheza mechi Azam FC tangu Februari 19 alipoingia kipindi cha pili dhidi ya Tabora United. Hakusafiri na timu katika mechi mbili za mikoani, Mbeya dhidi ya Tanzania Prison na Mwanza dhidi ya Singida Fountain Gate. Lakini Tanfootball tunajua kwamba Azam FC husafiri na wachezaji wake hata kama ni majeruhi kama sehemu ya kujenga umoja. Hata hivyo, Dube hakufuatana na wenzake, ikisemekana alikataa kusafiri kama sehemu ya shinikizo ili aachwe huru na aweze kuondoka.
Habari za ndani ni kwamba inasemekana kuna mfanyakazi mmoja wa Young Africans ambaye hapo kabla alikuwa Azam ndiye anayechora ramani ya Dube kuhamia Yanga, ingawa kitendo cha Simba kupeleka ofa kinaweza kuwawekea ugumu. Ihefu inaweza kuwa surprise, lakini bado ni kwa asilimia ndogo. Wamiliki wapya wa Ihefu wanataka kumnasa mchezaji huyo kwa gharama yoyote, wakiamini atawasaidia kurahisisha safari ya mafanikio, ingawa hawajapeleka ofa. Kwa mujibu wa habari za ndani kutoka kwa watu ambao wapo karibu na Dube, mabosi wa Ihefu ambao zamani walikuwa wakimiliki klabu ya Singida United iliyopanda daraja mwaka 2017 walitaka kumsajili wakati ule sambamba na Tafwadi Coutinho, lakini Dube alichagua kwenda Afrika Kusini ambako hata hivyo hakufanikiwa na kuamua kurudi Zimbabwe. Lakini sasa wakiwa na timu mpya, mabosi wale wale wamerejea tena kwa Prince Dube na kuivuruga akili yake kwa mzigo mrefu waliomwekea mezani, lakini akili yake haipo Ihefu tena, anataka kucheza Dar es Salaam ama Kariakoo. Nyumbani Zimbabwe, habari zilitoka Zimbabwe zinasema timu mbili za nchini humo zinaweza kutuma ofa muda wote kumridhisha kijana wao ili aweze kurejea ndani ya timu yao. Azam FC wana mpango wa kumuuza Prince Mpumelelo Dube kwenda Simba ama Young Africans au Al Hilal Omdurman kwa ile ofa ambayo itakizi matakwa na pesa ambazo wao wanazihitaji. Simba Sports Club wamefika mezani na Azam wameona hakuna haja ya kuendelea kuficha swala hilo, wameweka wazi kwamba Simba na Al Hilal ndizo timu pekee ambazo tayari zimekwisha kuwasilisha ofa mezani kwa Azam. Simba wakitoa shilingi milioni 380, Al Hilal wakitoa milioni 500, lakini bado Prince Mpumelelo Dube anaendelea kushinikiza ili aweze kulipa pesa za Azam, aondoke akiwa huru akajiunge na timu anayotaka na si kuuzwa na Azam kama ambavyo wao wanataka kufanya. Je, ni Azam watafanikiwa katika dili hii kumuuza mchezaji ama Dube atafanikiwa kuondoka akiwa free na kwenda kujiunga na timu ambayo anaitaka yeye? Kumbuka Young Africans hawako nyuma kwenye hili sakata, wapo Bennett kuhakikisha kwamba wanaipata